Duniani huu ni mfano wa kuigwa kwa sababu barani Afrika ndo hatuna utamaduni wa kuweka vikombe ambavyo vyote umevibeba, lakini kule kwa wazungu ukienda Real Madrid, Barcelona, huu utamaduni ni wa kawaida sana kule barani Ulaya. Kwa hiyo barani Afrika tumeuleta sisi Young Africans kwamba vikombe ulivyovibeba vyote vionyeshe thamani yake, vipe hadhi yake. Ukitizama kwa umakini, sisi ni watoto wa miaka ya 90, lakini kuna makombe ambayo Young Africans tumechukua mpaka sasa unaambiwa ni mabingwa mara 29. Mara 29. Kuna kombe letu la mwaka 60. Kombe letu la mwaka 60 liko wapi? Sasa njoo Mavala, ndugu zangu, tizameni makombe ya Young Africans kuanzia miaka hiyo, mwaka 71, mwaka 72, 83. Unaona vyuma hivyo eh? Kombe la taifa, hilo ulikuwa unawahi kulijua wapi? Sasa makolo tukiwaambia tumewazidi kwenye makombe, madunduka tukiwaambia tumewazidi kwenye makombe. Lipo yako sio lipo, yapo asilimia 80 au 90 yote. Hili ndo kombe langu la kwanza kwenye kuzaliwa la 91, 92 hili, lakini hili hapa 81, hili mimi sijazaliwa hili. 89, 89 sijazaliwa, 87 sijazaliwa. Haya ya upande huu yote haya mimi sijazaliwa. Haya yote 68 si 70 huko. Haya labda mzee Mpili, lakini mimi sikuwepo. Haya huku yote. Sasa ili mimi nipo. Haya yote haya mimi nipo haya. Haya nabeba mimi. Hii unaliona hili kombe hili? Hili kombe mimi na kumbukumbu nalo nzuri sana. Hili kombe thamani yake linafanana na kombe ambalo tumelichukua mwaka 2022 23. Young Africans wakati 98 tunaingia hatua ya group stage ya Champions League. Tulibeba msimu huo kombe hili. Tulikuwa Yanga ya moto kweli kweli, yani hapo ugusi ukiingia unakula chuma tatu chuma nne. Kolo mwaka huo tumemzalilisha nje ndani, dunduka. Njoo nikuonyeshe kombe lingine la samani. Umeona hili chuma hili? Hili kombe tangu limetengenezwa bwana, halijawahi kwenda klabu yoyote. Hili kombe tumelibeba sisi Yanga tu peke yetu. Kolo hajawahi kuligusa hili, na tukilibeba mwaka huu ndo linakuwa kombe la tatu ambalo linakamilisha makombe 30 ya mabingwa mara nyingi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hapa ndo kuna nembo yetu. Hizi ngao za jamii ziko zaidi ya 8 hizi. Moja imewekwa hapa tu kama nembo. Zaidi ya 8 ziko hizi tangu ligi itwe NBC Premier League. Na hivi ni baadhi ya vile vikombe ambavyo nakumbuka kombe ile Tupangasa Mlisho Khalfan Ngassa.
Umewakumbusha hapa. Godi. Umewakumbusha hapa ukija katika ofisi za Yanga unaweza ukasema kama Ulaya, lakini sio Ulaya. Hapa ni Jangwani. Na wametembea sehemu nyingi. Umeona kibegi hapa?
Hakuna kibegi hapa. Sio mafanikio yani.
Mawe ya Mbagala?
Hakuna.
Hii ndio Yanga bwana.
Yanga Afrika. Bwana, acha tujivunie sisi kama vijana wa Young Africans. Kwanza tunajivunia uongozi wetu chini ya Engineer Hersi Saidi na makamu wake Arafat Haji, lakini na wajumbe wote wa kamati tendaji watano wamefanya kazi kubwa. Kwanza kulirudisha jengo kwenye ubora wake, kufanya sasa tujivunie kurudi nyumbani. Unajua ukiona nyumba yako inataka kuharibika, nenda pembeni kidogo, rekebisha nyumba yako, lakini usifanye nyumba yako kwenda kuipangisha kuwa godauni. Madunduka na wasii, ndugu zangu, watani zangu, mlilolifanya la kufanya jengo lenu kuwa godauni, kuwakodishia watu, kuwapangisha watu, alafu nyi wenyewe mkaenda kupanga, ule ni ukolo. Na washauri makolo madunduka wa Mongoli, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho amekifanya ni kwenda kupangisha nyumba ya kulala, alafu na wewe unaenda kupanga. Ule ni ukolo. Ukienda kupanga, rekebisha nyumba yako. Ndio ambacho Young Africans tumekifanya. Tumetoka Jangwani tukaenda Salamanda, jengo limefanyiwa maboresho, limerekebishwa mwanzo mwisho, na tumerudi nyumbani na uwanja unarudi. Mkiona hivyo ujue tumerudisha thamani na heshima ya mzee Karume. Alilolifanya ni kubwa kwenye ujenzi wa jengo hili, tunarudisha thamani na heshima yake. Makolo madunduka, kweli.
Klabu ya Young Africans iliyokuwepo hapa maeneo ya Twiga na Jangwani. Jengo hili ni heshima na kielelezo kikubwa kutoka kwa Rais wa awamu ya kwanza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mzee wetu Abeid Amani Karume, Ambaye alifanya jitihada za kuhakikisha klabu hii inakuwa na jengo lake, kwa Kiingereza wanaita club house, na jitihada ambazo alizifanya 1971 za kutoa pesa iliyokwenda kujenga jengo hili kupitia kwa viongozi wa klabu ya Young Africans inatufanya leo sisi kama wanachama na wapenzi wa klabu hii kujivunia kuwa na jengo ambalo limejengwa kwa ustadi mkubwa likikidhi mahitaji ya uendeshaji wa klabu. Kwa heshima na taadhima, nichukue fursa hii kumwombea mzee wetu na muasisi wa ujenzi wa jengo hili, Mzee Abeid Aman Karume. Tuchukue fursa hii kumwombea mzee wetu mahali alipo, Mwenyezi Mungu amweke mahali salama, ampunguzie adhabu za kabri au kumwondoshea kabisa, amfanyie kaburi lake kuwa ni bustani katika bustani za pepo, na asilifanye kaburi lake kuwa mashimo katika mashimo ya motoni. Dua hii tunamwombea mahsusi kabisa mzee wetu, yeye Mzee Abeid Aman Karume, lakini viongozi ambao walikuwa ni sehemu ya uongozi wa klabu hii ambao walishiriki katika ujenzi wa jengo hili na leo tunajivunia. Wote tuseme amin. Baada ya dua hiyo, ndugu wanahabari, jengo hili si jengo jipya kwa muonekano, lakini leo tunaenda kuona sura tofauti kabisa ya jengo hili ambalo sisi viongozi wenu, kamati ya utendaji ya Young Africans ikiwa chini yangu pamoja na viongozi wenzangu, tuliona kuna kila sababu ya club kuwa na maeneo ambayo yatatumika kama ofisi yatakao wakusanya watendaji wote sehemu moja na kutekeleza majukumu yao. Kilichofanyika hapa ni renovation kubwa au ukarabati mkubwa ambao baada ya kikao hiki mtendaji kupitia idara ya habari atawatembeza wanahabari wote katika jengo hili na mtajionea. Jengo hili limegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la ground floor ambalo lina facilities zinazohusiana na utendaji kwa maana ya offices, lakini tunayo ghorofa ya kwanza na ya pili ambayo imejengwa katika mfumo wa hostel kwa ajili ya kuaccommodate wachezaji. Ama hakika ujenzi huu ambao ulifanyika 1971 ulikidhi vigezo vya kuwa na jengo linalobeba mahitaji ya football club. Mimi nawapongeza sana wazee wetu. Kama 1971 waliweza kufikiria kitu kama hiki, kwa kweli ilikuwa ni fikra ya hali ya juu sana, na ni deni kwetu sisi kama viongozi tufanye zaidi ya kile ambacho walikifanya wazee wetu miaka 50 iliyopita. Ndugu wanahabari, tumeweza kufanya renovation katika eneo la ground floor ambalo mtapata fursa ya kulitembelea, na eneo hili lina comprise maeneo yafuatayo. Eneo ambalo tupo hapa ni eneo la ukumbi wa mikutano wa wanahabari. Mtaweza kuona setup ambayo imefanywa.